Hapa kwa ajili ya kukamatwa na karafuu
Ambazo mlikuwa mnataka nini kuzisafirisha, si ndio?
ambazo ilikuwa zinataka kusafirishwa,
Na karafuu hizo za nani?
na karafuu hizo ni za Salim Nafoo. Karafuu hizo sio za kwangu, ni karafuu za Salim Nafoo
Ambayo mlikuwa naye katika msafara, si ndio?
ambazo sikuwa naye kwenye msafara, isipokuwa tu mimi ni kwamba niko nyumbani, kwa hiyo kaja katika maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo ni kama kuja, kifupi, kama kumsaidia tu.
Zilikuwa gunia ngapi?
Dunia zote
Karafuu ambazo kwamba kwa mujibu wa idadi ambayo kwamba nimeipata zilikuwa gunia 30, gunia 32.
na mbili.
Lakini katika gunia 32 gunia ambazo kwamba zimeondoka na chombo ni gunia itakuwa ngapi hizo? Toa 9
23.
20, itakuwa gunia 23 ambazo kwamba zimeondoka na chombo.
23.
Kwa hiyo gunia 9 ndizo ambazo kwamba zimepatikana,
Na zimekuja vipi gari karafuu hapa?
na karafuu hizo zimekuja na gari tatu aina ya Noah ambazo kwamba zilitoka huko Konde, ikiwemo gari moja yake mwenyewe Salim
Eleza vizuri kwa sauti, usiminye minye.
na gari nyingine
Sasa taja jina vizuri, eh. Ikiwemo gari ya nani?
ikiwemo gari ya Salim Nafoo. Alafu gari nyingine najua kwamba kwa jina moja tu dereva ambaye kwamba anaendesha gari hiyo anaitwa Musa, na gari nyingine na dereva namjua kwa jina moja tu anaitwa Ali. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo kwamba imetokezea.
Sasa waambie jamii sasa wenye tabia kama hiyo wafanyeje?
Naam. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa jamii kwamba wachukue kwenye tabia kama hii ya kusafirisha karafuu nje ya nchi.
Wachana
Mheshimiwa hajasema kwanza, nataka sema karafuu hiyo mlikuwa mnapeleka wapi?
Naam.
Karafuu hiyo ilikuwa inasafirishwa zinapelekwa wapi?
Karafuu mimi najua kwamba ilikuwa inasafirishwa tu kwamba kwenda nje ya nchi, kwa sababu anapojua kwamba wapi anapeleka ni mwenyewe yes, Salim Nafoo ni mwenyewe ambaye kwamba anajua wapi anapeleka,
nani? Okay.
Mlikuwa mnatumia boti ipi?
kwa sababu na boti ambayo kwamba ilikuwa inatumika ni mashua.
Mashua ya nani?
Mashua ya nani?
Ni mashua yake mwenyewe Salim Nafoo.
Mashua au fiber?
Ni
Ambayo anaendesha nani? Nahoza?
mashua ambayo kwamba inaendeshwa na nahodha anaitwa, hebu nisaidie.
Nahoza mashua hiyo na
Mtaje Shame, usimtaje, usimtitishe nahodha mkuu mtaje.
unamjua vizuri,
Yule mwingine ambaye kwamba yuko
Fakihi Suluhu.
na nahodha ambaye kwamba anaendesha chombo hicho anaitwa Fakihi.
Wa wapi?
mkazi wa
Fakihi mkazi, anaitwa Fakihi Ali, mkazi wa Mtambwe.